Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Hatimaye kocha wa Yanga anayefahamika kwa jina la Cedric Kaze, ambaye tulimshuhudia moja kati ya wasemaji wa klabu ya soka ya Yanga waliweza kumtangaza kama kocha mpya wa kikosi hicho, ambapo ameweza kuchukua nafasi ya kocha Zlatko Krmpotić ambaye aliweza kutimuliwa katika kikosi cha Jangwani akiwa ameweza kuiongoza katika michezo mitano huku akiwa amedumu ndani ya klabu katika siku 37 baada ya kutimuliwa. Basi kocha anayefahamika kwa jina la Cedric Kaze, Mburundi huyu, hatimaye siku ya leo majira ya saa 4 ataweza kupokelewa katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akitokea katika nchi ya Uholanzi, ambapo nchi hiyo ndiyo aliyokuwa akiikaa kwa muda, ambapo kikosi cha Jangwani kupitia ukurasa wao wa Instagram wameweza kuthibitisha ujio wa kocha huyo, na majira ya saa 4 usiku ataweza kutua katika viwanja vya Jangwani. Kocha huyo ni mmoja kati ya makocha ambao wataenda kuichukua nafasi ya kocha Zlatko Krmpotić na atakuwa ni mmoja kati ya makocha ambao watakifundisha kikosi cha wanajangwani. Lakini kwa upande mwingine kocha huyo ana CV kubwa. Kocha huyo ana uwanja mkubwa sana wa kukinoa kikosi cha Jangwani, kwa sababu tumemshuhudia ameweza kuifundisha Barcelona chini ya miaka 21, yani Barcelona under 21. Ameweza kukaa na timu ya taifa ya Ujerumani under 21. Kwa hiyo tunaona kocha Cedric Kaze raia wa Burundi ni moja kati ya makocha ambao wana CV kubwa sana, kwa sababu tumemshuhudia ameweza kukinoa kikosi cha Ujerumani, ameweza kukinoa kikosi cha Barcelona. Basi ni moja kati ya makocha ambao wana CV kubwa. Kwa hiyo kocha huyu atakuja kukinoa kikosi cha wanajangwani, na tumeshuhudia kocha huyu akifunguka maneno mazito, hususan amesema kwamba amejaribu kufuatilia mechi za wachezaji wa Yanga walizocheza katika kipindi cha nyuma, na amesema kwamba zinamkosesha usingizi, hajalala huku na huku kuhakikisha kwamba ni mbinu gani atakuja kuitumia ili kikosi cha wanajangwani kifanye vizuri. Tunaona Yanga ni moja kati ya timu kubwa na ina mashabiki makubwa wengi sana. Kwa hiyo kutokana na wingi wa mashabiki wake, basi tunaona hata mwalimu anayekuja kukifundisha kikosi hiko lazima awe na pressure, kwa sababu mashabiki wanahitaji kupata matokeo mazuri, vile vile wanahitaji kufurahishwa na kocha ili uendelee kuaminiwa. Kwa upande mwingine, Cedric Kaze raia wa Burundi, basi ameahidi kuleta furaha katika kikosi cha wanajangwani na ataungana nao bega kwa bega kuhakikisha kwamba kikosi cha wanayanga, yani Yanga Sports Club, inafanya vizuri katika viwanja. Huyo si mwingine ni Cedric Kaze raia wa Burundi, ambapo siku ya leo atakuwa katika nchi ya Tanzania akitokea katika nchi ya Uholanzi kule ambapo alikuwa akidumu akikaa kwa mambo yake binafsi, na sasa ni kocha halali wa Yanga, na siku ya leo ataungana na Juma Mwambusi ambaye ni kocha msaidizi wa kikosi cha wanajangwani kuhakikisha kwamba wanakinoa kikosi hiko ili kiweza kuleta matokeo mazuri, na tunaona Yanga kwa sasa ni moja kati ya timu kubwa na ina pointi 13 katika michezo mitano waliocheza. Kwa hiyo tunaona ni moja kati ya makocha ambao wanaaminiwa, na ndio maana tumeona mpaka bodi ya GSM, yani wawekezaji ambao wanaidhamini klabu ya Yanga, wameweza kumwamini na kumfanya aje kukinoa kikosi kikubwa sana barani Afrika. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako, je, ujio wa Cedric Kaze utaweza kuifanya Yanga kubadilisha mpira waliokuwa wakiucheza? Yani kwa sababu tunajua mwalimu Cedric Kaze ni mwalimu ambaye anapenda mpira wa chini, yani anapenda pasi, hapendi mpira wa butubutu. Basi tuambie kwa upande wako kutokana na ujio wa mwalimu, je, kikosi kitafanya vizuri? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi. Bye.